Tai Media. Ulipo tupo, twende pamoja.
My name is Sister Cecilia. I'm going to bless you with a song. Ile song ya nipande milima, e Bwana u niinue, ni mani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipande. That's an easy song. Lakini sasa hapa Sister Cecilia Church, I'm going to bless you with a song. My name is Cecilia. I just came back from the US. May God bless you. Can you listen to the words? The band. Na sasa hiyo amevaa corset imemfinya hata apumui. Hey, Bwana. Hey, Bwana. Hey, Bwana. Unashindwa huyu anaimba nini? Na hajafika nisimame. Simuimbe tu tumalize. Aha.
We, najua ni mwezi wa sherehe, lakini hichi sio kipaimara. Unajua hii nyimbo ukisikia ni kama unapata feeling fulani kama uko kwenye sherehe. Na acha tu niwaambie asilimia 80 kama sio 90 ya sherehe za Wachaga, isipopigwa hii nyimbo ukumbi unafungwa. Na hii nyimbo inatumika kumuingiza baba wa bibi harusi. Unajua harusi za Kichaga wakati nyimbo inapigwa ndo wanaingiaga na wazamiaji hapo hapo. Kwa sababu unajua Wachaga wengi unakuta kuna muda ukumbini hawajuani. Unakuta huyu ni wa mzee Mroso, au utakuwa ni wa Shirima ule. Lakini kama wewe huwezi kumuuliza mtu wewe ni nani. Wanapita wanaingia. Utasikia watu wengine wako pembeni wanadiscuss ya mambo ya ndoa, nani ameleta mambo ya ndoa, lakini unajua mambo padri anakuja anasema neno mpaka kifo kitutenganishe, mpaka kifo. Mpaka unakufa ndio unaachana na huyu mtu. Yesu, mimi ni kitu ni ngumu sana. Mpaka unakufa. Ina maana kama una mtu umeoana naye na anakoroma anakoromea hapo kwenye kisogo mpaka kifo, unakula hiyo mambo mpaka unakufa. Yaani ili uachane na hiyo mpaka ufe. Yaani wewe ni mpaka ufe, upoteze uhai. Pingu za maisha. Mungu atusaidie. Na unajua kwa wanandoa, kwa watu mlio hapa mtakuwa mnaelewa. Kuna muda mnakuwa mnaendana ni kama mpaka hata harufu mnafanana. Ah, Shirima, nimelipa umeme. Nimelipa umeme, hizi ni token. Lakini huwezi kuwasha AC. Unaelewa? Kuna muda kwenye ndoa mnaenda mpaka harufu zinafanana, mnakuwa mnanukia pamoja. Inafika mahali ndani mtu anajamba hujui ni nani. Nasema ni mimi ni maana mnakula majani ya kunde wote, mnakula marage wote, mnakula kisamvu wote, mnakula nini mwenyewe nini kinatoka ni kile kile. Originated mpaka kufa. Elewa neno mpaka kufa. Sisahau hiyo. Mnaweza mkawa mko kwenye kamati, mko tu kwenye kikao cha harusi, ukasikia mtu amejamba, unasema wife huyo. Hasa katika kumtetea unaambia ni mimi. Unafikiria mpaka unasikia. Na kwenye sherehe yoyote kuna muda ukifika utajua kabisa huu ni muda wa chakula. Mungu wangu, hii sijui itakuwa ni ada. Mmenisaidia, mmeniona kama ni yatima nini? Mbona kama mnanisaidia ni kama mtu ameshindwa maisha. Haini siachi hela.
Nimetoka kumalizwa ila huko na hasira, Mungu awasaidie. Si unaelewa? Wakati wa sherehe yoyote ya Kichaga utajua kabisa huu ni muda wa chakula. Studio. Utajua tu. Na basi wageni walikwa, mabibi na mabwana, ni wakati wa kwenda kupata chakula cha jioni. Kama ilivyo kawaida tutaanza na meza ya maharusi, watafuata wasimamizi, groommates, matron pamoja na maids. Tafadhali. Wanakamati watapita na kunyanyua meza moja baada ya nyingine. Tafadhali usinuke kabla, yani nakwambia usinuke kabla hatuja kunyanyua. Tafadhali. Alafu eti tafadhali. Si unaelewa? Alafu kama hiyo harusi ina hela, MC anakuwa kama anajiachia. Basi leo ni kata mti. We, kuna wakuu hapa, yatantoka maneno, umelipwa. Ufanye kazi ya compassion hapa. Hichi sio kituo cha watoto yatima. Watu wapo kazi, ni ujinga lakini ni kazi. Mashabiki wa Simba, mpe Simba. Mungu wangu, leo hii itatosha. Unaona, kama harusi ina hela, MC anajiachia, basi leo ni kata mti, panda mti, leo ni kula, kunywa na kujiachia. Lakini kama sasa ni harusi ambayo unakunywa nini kaka? Mbona kama ucho kitu unakunywa yani hakina ustaarabu. Tushukuru serikali kwa kukataza pombe ya makaratasi. Wameokoa vijana. Choma maini baba, mbingu inakusubiri. Peleka chekecheke mbinguni. Mrudishie Bwana maini aliyochomeka. Unaelewa? Harusi ya watu ambao hawana hela, kwanza kamati haieleweki. Wanakuwa muda wote ni kama matrafiki. Yani kama wanataka kuzuia kitu. Kama umechukua nini wewe? Nani soda nani wewe? Yaani wanakuwa hawaeleweki, wanakuwa kama kuna kitu kinatakiwa kime nini? Sasa harusi pledge 30,000, 70, 100. Sasa ndio MC ujichanganye useme leo wageni walikuwa ni kula, kunywa na kusaza. Anatoka shangazi Dotnata kukote pale alipo, anakunyang'anya mic. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, soda ni mbili mbili. Soda ni mbili mbili, jamani, bia ni moja moja. Shirimu umetoa bibi hata hivi. Meza yako haijanyanyua. Jamani, tuwe na ustaarabu, wengine watakosa. Asante MC. Usijichanganye. Usijichanganye. Shalom Pastor. Mungu akubariki sana. Lakini unajua mimi napenda mmekuja kama familia sasa. Mungu wangu. Umefurahia hicho kichekesho eh? Unafurahia vichekesho wewe na familia. Haya. Unanielewa? Mimi nampenda Mungu na sana yangu namtegemea Mungu amenifikisha hapa. Na Mungu anaabudiwa na madhehebu tofauti. Kuna walokole na kuna Wakatoliki. Lakini unajua Wakatoliki kwenye kusoma masomo hawanaga pressure eh? Wana masomo hayo matatu. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Mtakatifu Marko imeandikwa, anasoma pale, anamaliza, anasema hilo ndio somo la kwanza. Anakuja mwingine mwenyekiti wa jumuiya anasema somo la pili. Hawana haraka. Ibada itaisha, umekuja ibadani, tulia. Ibada inatoka katika Mtakatifu Luka, anasoma inaisha. Alafu tatu sasa anakuja padri mwenyewe Sterling. Mungu wangu. Umevaa hiyo ndo ya kujia kwenye vichekesho?
Kwanza padri anaanza Injili iliyoandikwa na Marko. Sifa kwako. Tulia, ibada itaisha. Acha haraka. Masomo yote anasoma. Lakini walokole somo ni moja na hata alijamaliziwa. Unasikia Bwana Yesu asifiwe. Fungua katika kitabu cha Marko. Marko ngapi? Marko sura gani? Sura ya 15 inasema nini? Inasema nini? Alafu hivi inakuwaje? Unajua muda mtu anaongea tu kawaida, unakuta mtu kama pastor nyumbani kwa mfano, hey mama naomba niwekee chai. Lakini akifika kanisani,
Sema neno. Oh, nitapike nyungu ya Roho Mtakatifu.
Unasikia Mathayo 10, Mathayo ngapi? Mimi napenda walokole, ila kuna muda walokole wana mambo mengi. Kuna muda wanatakiwa waombe na wafanye mambo mengine, Mungu akubariki. Oh, Yesu Kristo amekuokoa. Umetoa tatu ndugu yangu. Huna nywele hata moja. Ya matajiri ukienda saluni unaambia toa zote. Maskini sasa si weke hivi, si nini, ichonge hivi, unatesa vinyozi. Mimi napenda walokole, kuna muda wanataka kuokoa muda, kuna muda anataka kuomba na afanye mambo mengine. Anaweza kaa anaomba
Raba shakata ya rama sakata raba shakata ya rabosa robo shakata ya rama sasa.
Halo, naomba utoe maharage kwenye friji.
Robo shata rama shakai rimo sata ya Mungu atusaidie.
Raka toka kwenye mchanga hapo robo sata ya ram. Yaani una balance, mambo ni mengi. Usiombe uende kwenye ibada ya Kikatoliki. Toke hapa kesho si ibadani. We unayechoma maini. Kesho asubuhi ukienda ibadani, ibada ya kwanza utateseka. Labda kama ukienda ibada ya kilokole hauwezi kulala. Drums yuko hapo, huwezi kulala. Walokole huwezi kulala, unasikia
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikueleze.
Yaani ukitaka tu kulala,
Wewe sikiliza.
Yaani utaamka utasikiliza ni nini mchungaji anasema. Unalala kanisa la kilokole. Hawanani ni mpela mpela, utasikiliza ni kitu gani wanasema. Lakini ukienda Katoliki na hangover unaota. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake.
Nimeandika resolution ya 2025. Vitu ambayo hatufanyi next year kwa pamoja, sawa? Kitu ya kwanza mheshimiwa, nataka utusaidie wanaume wenye hela wavae uniform. Tunaomba wasichana hawa wote hapa wanatafuta wanaume wenye wako na hela, lakini hatujui sasa. Unapata mama ako 50 years bado hajaolewa, bado anangoja mwanaume mwenye. Jamani, mturahisishie. Na itakuwa vyema pia wakivaa uniform ndio wale wenye hawana hela tu avoid. Kwa sababu mheshimiwa, au wanaume hawana hela, unamchukua unamweka kwako, unamlea, anamea ndevu, ananyoa, anakuacha, anapata soulmate. Si ndio wasichana? Si wakipata pesa wanatoroka? Tusaidie hapo. Wewe ni mtu wa kazi mheshimiwa. Please. 2025. Hii ni personal. Hatupunguzi kilo. 2025 tumejikubali, tumejaribu kuanzia 2010. Mko wengi hapa. Resolution kila mwaka napunguza ki ngo. Mnajijua. Tafadhali Alima, Chebet, kula hiyo. Nyota yako ni ya wheat. Kula chapati jamani, kula chakula inakukula mahamri. Hii kazi ya kuamka asubuhi unachukua blender, unaweka tangawizi, ginger, utakufa na acid. Kula mama, bora ujaambia mtu nishikie hii tumbo nikimbia hapa Dodoma. Ama niangalilie hii tumbo niende da, mtu asikulete.
Are we together? Point number 2, munaandika? Point number 3, please. Ukikaribishwa kwa wenyewe upatiwe kwa nini? Kwa bahati upakuliwe chakula. Tafadhali ukishashiba enda kwako. Wengine wenye mnashiba kwa wenyewe, unaekelea mguu kwa meza, mnaanza vitina. Ukikaribishwa kwa wenyewe ukishiba enda nyumbani. Aya, 2025 kwa best friend zetu. Nani amekaa karibu na best friend yake? Mwambie 2025 hatuweki siri. Wengine wenyu mko na masiri mzito, munatujazia roho yetu. Ukitaka tukuwekee siri 2025. Ah, unanipa hela? Ah, uko na mtu? Oh, niokote yake. Oh. Uko na mtu? Ah, ni nini? Nikutafutie mtu, ndakupanga. Asante. Nilikuwa nasema 2025 tufanye nini? Nilikuwa nasema tufanye? Hatuweki siri. Wengine wenyu mtakuwa mnalipia kodi ya moyo wetu, manake siri zenyu nzito. Mna maneno hapa nje. Please, 2025 watu wa mkorogo. Watu wa mkorogo, pendeni mikono zenyu. Watu wa mkorogo, muna bleach uso, mnasahau mkono. Umesimama kwa soko, unaiona, unashika mkono, mdomo, watu wanapiga nduru, wanafikiri wanataka kukidnapiwa. Kumbe ni mkono yako. Jamani, tupende mikono. 2025 usikuje Facebook kutuandikia insomnia mko wapi? Hakuna mtu wa insomnia. Hiyo kazi eti oh silalangi usiku, lipa deni za watu. Madeni ndio inakufanya wakati wa kulala unakumbuka asubuhi utapigiwa, mambo ni mengi. Lipa deni. Wacha kutusumbua Facebook. Please, wanaume. Wanaume 2025 hakuna kuita mtoto wa wenyewe gold digger. Ukipatana na msichana anapenda hela, kimbia supermarket, nunua spring file. Eka kwa nyumba. Akikuitisha pesa ukimtumia kwa simu, kimbia print receipt, weka kwa file. Akikwambia umnunulie lunch, print receipt, weka kwa. Akikwambia umtumie pesa ya nywele, print receipt, weka kwa. Ile siku wakati wa kumuoa, ukienda kuwa wakwambia oh tupatie dowry hii size, toa file. Pigeni hesabu. Utapata wewe ni mjanja, ulishamaliza kulipa dowry, familia ndio iko na change yako. Kuwa mjanja. 2025 isikupate umezuba. 2025 nimeamua kujikubali. Mimi ni msichana nachukuanga kioo najiangalia najiambia, "Eh, Chemu, hii sura bila pesa sitatoboa." Kwa Irene. Aya.
Chuga ha. Chuga he. Achuga bana, hapana, hizo sio sauti hizo. Mimi mwenyewe nasikika mbali. Chuga ha. Chuga he. Kama sio Makonda eneo usingeona wadudu hapa jula. Apigiwe kelele dingi yetu Makonda hapo fyade. Bila kusahau kelele mbili kwa sababu ya mama yetu wenyewe Samia Suluhu Hassan, kwa sababu nini? Yeye ndo mlezi. Ya kwanza.
Oa. Iko wazi yenyewe kwamba yenyewe sasa hivi ni amani tu. Wewe ushangae yenyewe Simba anakaa na swala yenyewe afa mna hata kwere. Bado amuwazi yenyewe ni kwa emashi. Oa. Ngoja kwanza tuachane yenyewe kitu moja ambao mlikuwa bado hamjajulo kwamba yeye ni kwamba yenyewe hii ni chuga yenyewe. Unajua nini? Sisi kama wadudu hatuwazi mawazo kwanza. Alafu tunakula hadi la kula, alafu tunalala na nenge.
Wazi.
Alafu kama ni gani sisi hapa tulivyo wenyewe. Tumejipanga wenyewe kuuza leo, alafu tunakopesha kesho. Alafu kesho kutwa itakuwa kikoba. Mimi sinawaelekeza.
Ila nini? Ni kwamba
Tuambie dad.
Mkoa hapo Fyade fasi ya Dwasi ini sedere vigengere ini kankara inagata kwefe. Yaani hapo Kenya na hapa Fyade Chugani ni kwamba hao ni matwins, yani ni mapacha. Ni kwamba mmoja anaitwa Liwalo mwingine na Liwe.
Alafu kwa emashi yenyewe, si unajua sisi ni wadudu wa Mungu. Sisi ni wadudu wa Mungu. Alafu kila kitu kabla tujafanya tunamtangulizaga Mungu.
Eshunyi.
Sasa iko hivi, sisi yenyewe tuko na Bible ya wadudu hapa ina hata kwere. Tunataka kwanza tuwasomee kwa heshima yenyewe neno la wadudu ambalo liko hapa katikati yenyewe, kutokana na kwamba linabonga kama ifuatavyo. Wadudu buku jero mlango wa shalebena unabonga kwamba hii ni moko mchomoko moko baingoko.
Wachane.
Hii ni fola baba la baba haina hata kwere. Oya, kama una dimbili kwanza Kiswahili huwezi elewa.
Sasa Watanzania wakiona watu wa news katika runinga, Watanzania wanapenda kamera sana, wanapenda televisheni, wanapenda runinga. Mimi niliona leo, jifanye we tu ni reporter tu, uko kwa streets za Arusha, umetuletea news ya tuseme ni kwa bahati mbaya ni ajali, wewe unasoma tu news. Alafu uko kwa street.
Niko studio. Okay.
Uko live kwa studio.
Sawa.
Umesimama tu. Alafu huyu ni Mtanzania tu, Mtanzania tu wewe. So soma pale, ile ni kamera yako wewe.
Tuko hapa kwenye mtaa hapa mjini Arusha, jijini Arusha na yes.
Sasa Mish, ukiendelea hivyo, kuna mimi ni Mtanzania tu, mrandom tu.
Random tu.
Wewe soma news.
Tuko hapa jijini Arusha na kwa bahati mbaya kuna ajali ambayo imefanya kufanyika hapa, na ni tuktuku hili ambapo liliteguka mguu mmoja likaanguka kwenye jiko la chapati pale. Waliokuwa kila chapati sasa, wengine wamekunywa petroli, wengine wakaangukia oilo, wengine pale basi hata hawaelewi kabisa kunaendaje. Lakini hapa kwenye jiji hili tunaendelea kuletea habari hizi ili tuweze kuelewa kwamba ninaendelea kuelezea kutoka jijini Arusha hapa mahali ajali hii basi imetendeka.
Watanzania mkome. Mkome kabisa, msiharibu watu kazi. Mkome kabisa.
Kapora. Unajua kupora nini? Kuja kidogo nikusalimu mtu yani. Nataka tufanye kitu na wewe kwa sababu nimekuona wewe kwanza kazi ambayo umetufundisha. Ngoja shikilia, shikilia tu. Nataka ufanye hivi, sio yako. Nitaimba gospel. Jifanye umeshikwa na roho. Utoke na sadaka uniletee. Alafu ukiamuka onesha wengine ndio ukuje mkuje mkiwa wengi. Ati Bwana amenibariki naruka kama tai. Elele. Alala, Bwana amenibariki naruka kama tai. Elele. Usihesabu, usihesabu, weka tu, weka, nitahesabia mbele. Huyu anajua kazi yake. Wonderful. Mshiriki, hatujafungia mtu, hatujafungia mtu, hatujafungia mtu na hatuhitaji change. Oh, asante, endelea, unaendelea vizuri. Mkuu wa mkoa, wonderful. Usihesabu, weka tu. Weka, nitahesabia mbele. Yeah. Watoto wako nyumbani wanajua nimekuja kuchekesha, nirudi na kitu. Hata wamenitumia list. Yeah. Yeah. Wonderful. Yeah, I hope. Endelea. Endelea. Ele, ele, naruka kama taa. Alala, Bwana amenibariki, naruka kama tai. Elele, yeah. Ati ate, Bwana amenibariki, naruka kama taa. Elele, ele. Sikia lead guitar, lead guitar. Na Wachaga unajua wako Nairobi. Wachaga ndo wanauza sera zenu. Mimi nilikutana na Mchaga ndani ya maandamano anauza t-shirt. Ndani ya maandamano. Mpaka anakuangalia ukianza kulia, anakutolea kitambaa kilichopakwa maji.
Na anaongea na Kiswahili sanifu, hauwezi kataa kununua. Afadhali ununue juu ya hiyo Kiswahili. Anakuongelesha yani na usanifu mwingine. Mpaka namuuliza, kwa maandamano ya nchi nyingine unafanya nini? Anko, biashara, biashara tu anko. Biashara. Wachaga. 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 Wachaga ni Wakikuyu. Wachaga. Wachaga ni Wakikuyu kabisa. Weko weko. Oh, goja. Nini Wasukuma? Ama Eh? Hapo pa weko weko. Weko weko. Weko weko. Weko weko. Okay. Mjifanye tulikuwa tumefanya rehearsal. Sio ati ni
Now wanaume kuna threshold, kuna viwango vya a girl baby. Number one, a girl baby ni msichana anavaa kiatu namba 6 kwenda chini. Mwanaume angalieni mguu. Angalieni mguu. Hawezi kuwa girl baby na unavaa kiatu namba 8. Angalieni mguu. Ehe, ni a girl baby ama ni mkuu? Kama amevaa kiatu namba 8 9, huyo ndio kiongozi. Sawa? Kama amevaa kiatu namba 8 kwenda juu, mkikunywa yeye ndiye alipe. Hey, umevaa kiatu namba mpaka mwanaume hawezi ambia wanaume wengine, jameni kujeni muone mrembo wangu. Wanaingia kwa mlango na shamba, Buda. Kwani babako ako area? Hey, sawa sawa. Kama you are sure wewe ni a girl baby, say oh. Number 2, a girl baby ni msichana ako na allergy angalau hata moja. Huwezi kuwa unaamuka asubuhi unapiga tu majani. You know? Now, wanaume in the house give me E. No, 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 wanaume nipe E. Wanaume mko kweli ama ni magal baby peke yake? You know, unapata msichana amevaa kiatu namba 8 na bado ndiye ana complain. Sielewi mbona wanaume hawaniangalii mimi. Nimetengeneza nywele nikaweka vipodozi lakini wanaume hawaniangalii. Waliona mguu namba 8 wakakuondokea. Hey, you are the man in your relationship.
Ikisema itakuwaje, unasema ishakuwa. Itakuwaje? Tuko na Wakenya ndani ya nyumba. Kama wewe ni Mtanzania na umekaa kando ya Mkenya, chunga mfuko yako my friend. To your own risk. Jipigieni makofi sana kwa kuja hapa kusupport comedy. You don't know. It means so much to us and we appreciate you guys. Wajua wanangu, mimi nimetoka Kenya. Mimi kijana mdogo nimekuja Arusha nikaona mji wa ajabu. Arusha must be the cleanest city in Africa. That I must agree. Arusha kuzuri, kusafi, alafu pia kuna watoto warembo. Wasichana warembo Arusha, mnataka nini na sisi jameni? Unajua nimegundua kuna tofauti ya wasichana wa Arusha na wanawake wa Nairobi. Let me warn you. Now this is to Arusha men. Kama wewe ni mwanaume wa Arusha na unapanga kuoa Kenya, wacha. Utakufa vibaya wewe. Wajua wanawake wa Arusha, wa Kenya, they are very nice. They're some of the most beautiful women in Africa, but they are also very honest. They don't love you for who you are. Hawakupendi kwa hii wewe ni nani. Wanakupenda una nini? Una nini kwa mfuko? Na unapata unaweza ukakuwa sura yako ni mbaya kabisa, lakini una hela. Wale wanadada wanakusifu. Wacha nikuonyeshe kwa mfano. Utapata mzee kama huyu na sura yake. Ndugu yangu ni jokes, usichukulie serious. Si ndio? Hebu simama tu wakuone. Unaona huyu mzee hata nywele yake, kichwa chake hakina nywele. Hana nywele. Lakini unapata jua na pesa, mademu wa Nairobi wanamsifu, wanasema oh my God, akina penda kipara yake. Kwanza akipaka mafuta, alafu avae sharpshooter anakaa sponsor. Bro, kosa pesa, kosa pesa. Hao hao wasichana wanakusengenya, wanaulizana oh my God, sasa Milly nikuulize, kama nywele zinashindwa kuishi na yeye, mimi nda survive aje? Bro, ni jokes, usinifuate hapa nje. Mimi si kama Willy Paul, sijui vita. And they are very dramatic.
My ex-girlfriend was a Nairobi chick. Kwanza, unaona vile Diamond ana date ma socialite. Ati Diamond ana date sijui Hamisa, sijui nani. Nairobi usijaribu. Mimi nilijaribu na socialite wa Nairobi. Haiye ya kiliniramba. You know they can kill you with drama. She was so dramatic, eh? So dramatic. She called me one day. Akanipigia simu akaniambia amekufa. Nakwambia nimekufa na hata ujali. Kama uniheshimu siheshimu maiti. Nilifaint. Na do you know wale wahenga wa kale wangekuwa siku za leo, wasichana wa Nairobi wangewadate. Na wanaenda live TikTok the next day kubrag. Oh my God, guess jana nilikuwa na muhenga mgani? Ule wa chovya chovya, oh my God, si ni mchoyo. But pigeni wa Kenya makofi tafadhali.
Hey, Arusha, I'm happy to be here. Nairobi sirudi. Hii kwanza nimeingia nyama wapi wapi? Mkuu wa mkoa RC Makonda yupo wapi? Ameenda kushughulikia mambo ya kiserikali. Jameni, wanasiasa hawatuliangi. Hey, huyo ndio marketer mko naye number one. Tulipatana naye ndiye ametulaki ndio kuingia, lakini jamaa sha market Arusha to the fullest. Ah, karibu sana, tumekuwa tukiwangoja kwa muda mrefu. Karibuni Arusha, na tukiwaambia kwamba mkiingia chapati za Arusha zilikuwa zatoka. Ah! Huko mna export mpaka chapati. You know, chapati tamu alituambia mpaka tukiingia chapati ndio ilikuwa inatoka. Akatupa plan hapa Arusha. Tumeamua kwamba tukivuka mwaka tunaenda kufunga street ili iwe street ya bia. Arusha, kama Mungu aishi hapa, anaishi wapi? Ni wapi unaenda unapata mkuu wa mkoa amewaandalia pombe ya bure? Niamini kama ni Kenya hakuna mtu angeamini. Eti sasa governor amekuja hapo amesema, kuanzia sasa, kuanzia kesho tunafunga street mbili ili ziwe street za bia, Wakenya wanywe. Hata kama hiyo pombe iko, Wakenya bado watauliza maswali. Unajua wanasiasa Kenya hawaelewekangi. Nani anakupeanga pombe bure Christmas? Ah, wanatupima eh? Pombe ya bure Christmas, nani anakupeanga pombe ya bure? Hawa kuna kitu wana test na sisi, si ndio? Hey, halafu nyama ya Arusha, Arusha jipigieni makofi one more time kama. Yeah. Nyama is one of a kind. Nyama ni smooth, nyama ni soft. Yaani nyama unasikia ni kama iko na misamiati, methali ndani. Nyama ni kama imenyambua vitenzi, nyama imenyenyekea. Ah! Arusha mmebarikiwa. Nairobi sirudi. We, hapa kila mtu before hata, yani ukarimu tu. Nimeona tukiwa pale kwa border control tukiingia, kuna jamaa alikuwa anatafuta msala Mtanzania. Akamwendea afisa wa polisi akamuuliza, namna gani afisa? Afisa akamwambia mzuri. Jamaa akamwambia kwa bahati nzuri naitwa Bakari, nimezaliwa Tanga, na mamangu ni daktari, babangu ni mwanabiashara, kwetu tumezaliwa watatu, mimi ndio wa mwisho. Nikuulize kaka, msala huu wapi? Unajiintroduce before uulize wapi msala. Unajito eti kaka, pole ne, mpaka akaanza kumuuliza, ningependa kuuliza, je, umekazwa? Akamwambia basi haina noma, enda mbele kidogo alafu pinda kushoto, utapata njia ama nikusindikize. Haki ya Mungu. Kenya hakunanga story kama hiyo, kila mtu ako mbio. Kama ni msala unasikianga, oya huko mkojo wangi.
Ulipo tupo, twende pamoja.